Bana, mnyamaze sasa.
Anza, anza.
Cheki, you have 2 minutes.
Anza, anza.
Naitwa Kagikuyu Godha tena. Nataka niongee mambo ya nani ya Morara. Manze, hii story yenye nimeona jana, Morara alikuwa anafanya kitu fine. Venye alikuwa ameinterview pale hivyo kwa nini Citizen. Morara alikuwa anafanya kitu fine sana. At least ulipinga hiyo kitu venye huyo nani alikuwa amekuambia Zakayo. Anakuambia story ya Mukuchu ukapinga. Hiyo kitu ilikuwa fine sana. Na Morara endelea kunini? Endelea kufumbua hizo siri zake zote. Huyu mtu ni lazima azege. Na Julio ako Kisumu. Tunataka uende uzindue hiyo story yenye alikuwa anatufungulia. Huyu mtu ako na uongo nyingi sana. Ni kwa gari ya pande juu, aanze kutuchocha, hivi na hivi. Nimewatengea, nimewafungulia. Uongo yenye ako nayo hatutaki tena. Ni high time wajue Gen Z wamekasirika. Gen Z wamekasirika na yeye na hatutaki kumsikia pahali. Na ajue sasa tumeamua kuchukua kura. Ni lazima aende akiendanga. Tumeona leo Kisumu umechocha watu sana, umewachocha. Venye umeacha umechocha Central. Umechocha watu sana sasa Kisumu. Kisumu ni high time mjue huyu mtu ni muongo sana. Design yenye amechocha Rao, sitaki mchocho hiyo design. Nataka tu mumedi. Mko tu mna medi tu. Mumedi tu na yeye tu. Akikuja anawaambia ndio mnasema eh. Lakini mumedi, tuongojee miaka ngovo tu atulie pale. Ndio azege akizeganga. Mnaona Kenya Morara anafanya? Labda hatuwezi jua kaya ndio anakamkua mtu pale. Juu Morara aliahidiwa story ya nini kwa gava, akaambiwa gava ati ni kubwa. Akaambiwa gava ni kubwa, kuja tukupatie kinini hapa. Kuja tukupatie depo yoyote hapa. Lakini Morara alikataa kabisa. Alisema hapana, kataa. Akatulia. Akatulia kwa hiyo story. Hivyo ndio tunataka majenzi wenye wako. Majenzi wenye wako wenye wanajitokeza saa hii. Tunataka mnakataa kila kitu. Mkipatiwa tu riba yoyote mnakataa. Hatutaki mkuchu za wase. Hatutaki mkuchu za wase ati tunasikiza wanatuambia mambo ya mkuchu. Hatutaki. Tunataka tutulie chini. Sisi tunang'arisha hii nini? Hii gava ni kuing'arisha. Tunataka tuing'arishe yote. Sio ati tunaambiwa ati tunataka kung'arisha Ruto peke yake. Tunataka mpaka Gachagua azege. Hakuna mtu mwenye hatutaki pale. Tunataka wote wazege wakizeganga. Hatuwana huo pale. Hatuwana huo. Mnasikia? Ni kumedi. Ukiwa Mombasa umedi. Juu msaa najua tena atarudi Mombasa. Kwa zile project za imbo imbo zenye ako nazo atakuja azivumbue. Wase wa Mombasa endeleeni tu kumedi bado. Akikamu mchoche. Muendelee tu kumchocha kumchocha pale. Na majenzi mumedi tu. Hiyo ndio kitu yenye ndawapatia tu mumedi. Mpaka tuchukue kura huyu msee azege.
Member number 2, dakika 2. 2 minutes.
Godha tena. Nataka niongee mambo ya nani ya Morara. Manze, history yenye nimeona.
Sawa, 5 minutes.
Okay. Asante sana kwa hiyo dakika 5. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Oriati Bim. Naitwa Oriati Bim. Oh, kutoka Siaya County. Bana na usiku hata kunisumbua.
Oria, achana na usiku.
Huyu ujinga yake ataacha bana.
Ongea, ongea, ongea.
So ningependa kusema hivi.
Enda umpige Oria.
Toa tu huyo mtu. Toa tu huyo mtu. Toa tu huyo mtu hapo. Juu mimi si lazima nipige ngumi hapo.
Oria ichako manyien osegore noma.
Sawa. Asanteni sana Speaker wana media. Kwa majina naitwa Oriati Bim, coming youth senator wa Siaya County. Mimi kama mtu wa Nyanza, Moso kama mtu wa Siaya, I want to confirm this clearly to Mr. William Samoei Ruto, Arap Rap, ya kwamba sisi kama watu wa Siaya, Moso mimi as individual, wakati unaendanga Siaya, sisi tuko hapa Nairobi tunapiga siasa yetu. Wale wenye unakutanga huko ni Wakuria, wale si wa Siaya. Na mimi nataka kusema hivi, nyinyi mfurahieni tu Ruto akikuja huko anaanza kuambia ma promises, ma promises. Bwana, kuna eti mtu ananiambia baba ameingia huko, wewe pia ingie huko.
My friend, I have my own stand, I have my own mind. Wakati nilikuwa naenda shule, sikukuwa naenda shule nikibeba kichwa mbili. Nilikuwa na hii yangu tu. So William Samoei Ruto, usijifanye tutachukua watu wa Nyanza uweke kwa mfuko. Wale wenye unaongea nao ni wabusa. Mwenye akishalewa anakuja tu yeye haelewi ni nani anaongea. William Samoei Ruto is a president of promises. Na sisi tunasema William Ruto, you are the one term president. Unaenda term moja na unaenda nyumbani. Na utaenda with every forces. Na utaenda kwa sababu sisi kama mayouth, sisi kama Gen Z tumechoka na wewe. Utaenda. Nakwambia utaenda mapema. Ati unadhani umechukua kina Gladys Wanga umeweka kwa matako. Umechukua kina Mele umeweka kwa matako. Bwana, sisi Wajaluo ndio tufuate mtu. Mtu Mjaluo, kila Mjaluo anakuanga na stand yake. Na wale wenye umechukua wote wako na pesa. Sisi hatuna pesa. Na sisi ndio tunapiganga kura. Gladys Wanga wakati anaongea na wewe mwananchi, angalia anaongea na wewe akiwa wapi? Akiwa juu ya gari. Kwa nini wewe anakuongelesha jua ikikupiga chini? Nataka kuambia mbunge wangu Athokwil Thanwil, mbunge Elisha Kubo Odhiambo, you are so useless ba. Hakuna venye unaweza tuambia sisi kama watu wa Siaya, watu wa game, eti tukaribishe William Samoei Ruto. Ametusaidia na nini? Ametusaidia na nini? Lazima William Ruto abadilishe maisha ya mayouth, maisha ya kila mtu, abadilishe maisha yangu, nibadilishe maisha ya baba yangu na mama yangu. Yes, juu wale ni wazee. Wale waezi omba William Samoei Ruto kazi ama Raila. Munipe kazi nibadilishe maisha yao. Hapo ndio tutaelewana. Nataka kuambia Morara, kanyagi hapo. Kanyagi hapo, usiogope mtu. Eti wana Osen. Osen anajaribu kuthreaten Morara. Who is Osen? Mohamed. Kama we ni spokesman wa William Samoei Ruto, kula pesa za William Samoei Ruto na mdomo moja. Umenona matako, ndio maana huoni shida ya Wakenya. Muache ujinga bwana. Muache ujinga. Na Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kuambia Museveni. Unajua mzee wanasemanga mtu akisazoeka akili na ina think kama mtoto wa nursery. Museveni anatoka Uganda, ajui ni nini imemleta Kenya. Kitu ilimleta Kenya ni kusupport Raila mambo ya kwenda EU, sio mambo ya babu eti this character. That is not your wife, my friend. That is a leader of tomorrow. Huyu ni kiongozi mwenye tunaona nao kesho, sio wa sahi. Bwana, na nakwambia hii ni Kenya, hii sio vile unasumbua Bobi Wine. Sisi tutakuchapa matako kiboko. Asante Mr. Speaker.
Member number 3.